Ibana, mambo vipi?
Safi mheshimiwa.
Naona mpo hapa wanasheria mmesubiri hapa kwa nje. Kuna nini kwanza? Kwa nini mmeingia darasani?
Ya, tunasubiria kipindi na muda wa kipindi umeshafika, lakini kuna shughuli nyingine bado inaendelea ndani, kwa hiyo
Unadhani utaratibu upo kila siku au ni leo tu imejitokeza kwamba labda pengine?
ni emergency tu ya siku moja. Sidhani kama utaratibu uko siku zote.
Aha, anayekusikiliza saizi anatamani kujua labda pengine kina chuo gani na labda kinaitwaje.
Well, hii ni St. Augustine University na sisi hapo unatuona tumesimama hapa ni
St. Augustine University ndo nini? Na kuna Mtanzania ambaye anakusikiliza saizi haelewi.
chuo cha Mtakatifu Augustine.
Chuo cha Mtakatifu Augustine. Aha. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi wa sheria, si ndio hivyo?
Ya, mimi ni mwanafunzi mwaka wa kwanza.
Ni mwanafunzi wa sheria mwaka ngapi? Mwaka wa kwanza. Unajisikiaje kusoma katika chuo hiki?
Ya, najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa sababu kwanza ni chuo ambacho kinasifika kwenye upande wa kutoa kozi ya sheria. Kwa hiyo najisikia furaha sana, kwa hiyo nategemea kwamba na mimi nikitoka hapa nitakuwa nimeiva, nitakuwa niko vizuri.
Ebana, kama unavyomsikia huyo ni kijana kutoka chuo cha St. Augustine University of Tanzania ambacho kinapatikana jijini Mwanza. Nikiwa na mhoji maswali mawili matatu kuhusiana na swala la kipindi kinachoendelea, maana naona wanasheria wengi wako nje. Ebana, pia tutabonga kidogo hapo na mtoto wa kike hapo ambaye naye ni mwanasheria vile vile anajiandaa kwa ajili ya kuingia darasani. Ebana, mambo vipi? Inakuwaje? Uko poa dadangu? Ebana, mimi nina maswali machache kuhusu wewe. Hivi kipindi hiki cha leo unaonaje? Mbona leo mpo nje hapa? Kuna nini?
Nakwambia sasa hata hatuelewi hapa. Muda mrefu.
Tafadhali ongeza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo.
Tumefika muda mrefu tangu saa 12 tuko hapa
Tangu saa 12 mpo hapa. Sasa unadhani tatizo ni nini?
Tatizo sielewi mpaka sasa hivi naona wenzetu wamekaa mle sio na tamasha gani?
Lakini nyinyi kama wanasheria mmejaribu kuchukua hatua gani? Maana naona nyinyi wanasheria na mnafahamu sheria ilivyo, lakini bado pengine mmeendelea kusubirishwa nje. Labda mmejaribu, kuna hatua yote ambayo uliifanya?
Tumejaribu kuwasiliana na kiongozi wa darasa, awasiliane na mwalimu tujue shida nini mpaka sasa hivi hajaingia darasani na wakati umeshafika.
Kwa hiyo na wewe ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa kwanza. Aha, unajisikiaje kuwa katika chuo hiki?
Najisikia furaha sana.
E bana, haina noma. Huyo ni binti pia kutoka St. Augustine University of Tanzania, naye tukiwa tuna moja mawili matatu, lakini pia tutaweza kubonga kidogo na sister wa chuo hiki. Kuna chuo hiki pia kina surveyiwa na masista mbalimbali kutoka hapa hapa chuoni. E bana, sister, mambo vipi?
Mazuri kabisa.
Uko poa? Bwana Yesu asifiwe. E bana sister, samahani, mimi nitakuwa na maswali kidogo kwa ajili yako kwa siku ya leo, lakini na maswali haya yatakuwa machache sana na nitakuuliza hasa swali moja tu sister, au unasemaje?
Ehe.
Swali hili ninakuuliza, kwa nini wanafunzi wa sheria mpaka saizi mpo nje hapa na mnajiandaa na kitu gani hapa?
Yaani hapa sasa hivi tunamsubiri mwalimu wetu atoke, maana ana kipindi na mwaka wa pili, na mwalimu huyo huyo ana kipindi na mwaka wa pili ndo ana kipindi na sisi.
Naam. Kwa mwalimu huyu unataka kuniambia kwamba anakuwa na triple, manake anatoka kufundisha watu fulani alafu mnaingia na yeye tena anafundisha.
Yaani tunaingia na sisi hivyo hivyo.
Hapumziki huyu mwalimu wenu?
Yuko vizuri sana, ni academic na anajielewa.
Yuko vizuri. Aha, kwa hiyo pengine na wewe kupitia hilo unaweza ukamsemea vipi huyu mwalimu?
Yaani namsifu sana, naitwa kwanza Sacheneko.
Ni mwalimu anaitwa mwalimu nani?
Anaitwa Mwalimu Cheneko.
Mwalimu Cheneko.
Ehe, ni mwalimu
Inaonekana Mwalimu Cheneko ni mwalimu bingwa sana wa kufundisha na hachoki, pengine yeye ni mtu ambaye yuko vizuri.
yaani ni bingwa sana na anapenda sana professional yake.
Haina noma sister, shukrani sana. Shukrani sana kwa ushirikiano wako. Bana, tulikuwa tunabonga kidogo na sister, lakini pia pale pembeni naona kuna wanafunzi wengine wa sheria nao naweza nikawahoji kidogo. Kama unavyoona hao ni wadada ambao wametulia pale nao wanasubiria kipindi vile vile kuingia. Bana sister, mambo vipi? Naona kidogo wamekula mbuzi. Sasa sijui wameachwa, itabidi tuachane nao kidogo.